Sasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wanawake wajasiriamali wameombwa kutoa taarifa za matukio ya ukatili katika maeneo yanayowazunguka ili wanaofanya vitendo hivyo waweze kuchukuliwa hatua na kupunguza vitendo hivyo kwenye jamii. Wameiambia Kurasa kuwa taarifa za ukatili zikitolewa kwa wakati na zikichukuliwa hatua zitasaidia jamii kuwa sehemu salama.
Mada ya rushwa ya ngono ni mada ngumu kwa sababu ni mada ambayo ina usiri mkubwa. Sisi katika miaka hii ambayo tumekuwa tukifanya na kazi na vijana kupinga masuala ya rushwa ya ngono, kwanza ni hofu. Watu wengi wamegubikwa na hofu kwa sababu hawajui kama wana uwezo wa kupata haki yao endapo wataripoti. Kwa hiyo sisi kwanza tunawajengea uwezo wa kujiamini, lakini pia tunawahakikishia kwamba tuna mahusiano na wadau ambao wanaweza kuwasaidia kupata haki yao.
Kwa sisi kama machampion tunategemea kuwafikia watu wengi hasa hasa ndani ya masoko na nje ya masoko ili kuweza kutupa sisi taarifa namna gani wanapitia hizo changamoto na kwa jinsi gani tunaweza tukawasaidia wao ili waweze kutatua. Maana tunaamini kwamba kumwezesha mwanamke na mtoto wa kike ni kama umewezesha asilimia kubwa ya dunia nzima.
Na kupitia sisi tutaenda kuwa mabalozi wazuri wa kuweza kuhakikisha kwamba rushwa ya ngono inaweza kuwa ni swala ambalo linakomeshwa na linafikia tamati.
Tuendelee na Kurasa. Jumla ya wanafunzi 63 wenye uhitaji maalum wilayani Nkasi mkoani Rukwa wamekabidhiwa mahitaji mbalimbali ya shule na wadau wa maendeleo mkoani humo. Wakizungumza na Kurasa, wadau hao wamesema hatua hii imelenga kupeleka tabasamu na kuimarisha mazingira ya elimu kwa watoto hao, ikiwa ni ishara ya upendo na mshikamano wa jamii.
Sisi tumekuwa na utaratibu wa kutembelea wahitaji kila mwanzo wa mwaka. Tunaamini mwaka huwezi kuanza bila kuwa na matukio ya design hii, lakini pia ni sehemu ya agizo la Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kwenye Mithali 19:17 anasema, amhurumiaye maskini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Kwa hiyo sisi hii kwetu ni sehemu ya kutimiza lile ambalo Mungu ametupasa kulitimiza. Kwetu sisi hii ni mara ya 6 tunafanya tukio hili katika sehemu tofauti tofauti.
Nashukuruni nyie wote mlioleta hizi zawadi, nashukuruni sana. Mungu awabariki kila mnapopita.
Changamoto ilikuwa ni kuta chakula, mavazi, taishije na hao watoto, tawaleaje? Lakini Mungu si Asumani amewaleta nyie, mmekuja kunisaidia kidogo, lakini palipotoka kidogo na kikubwa pia kinafuata.
Ujio wa hawa watu ni kama neema kutoka kwa Mungu kwa mwaka mpya wa 2025, ukizingatia ni mwezi wa kwanza. Jambo hili la huruma la upendo limetendeka katika shule yangu ambayo iko kwenye kata yangu, shule ya msingi Isunta.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wananchi wanaoishi pembezoni mwa mto Msimbazi, kata ya Kipawa, wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, wameiomba serikali kutengeneza mkondo wa maji katika mto huo ili kuzuia maafa ambayo yamekuwa yakiwafikia wananchi. Wameeleza kuwa mvua zilizopita zimesababisha maafa, hivyo serikali iweze kufanya jitihada za kuelekeza maji yasiweze kuwafikia wananchi hao.
Nyumba yangu ndo hii hapo, iliondokewa na maji. Maji yalitoka mto Msimbazi toka mwaka juzi, yalivunja nyumba huku, hapo nyumba yangu hapo, na hii hapo ndo duka langu. Umeona? Baadhi ya vitu vilipotea na kutokuweza kukaa. Sasa hivi wanatakiwa tudhibitie hizi kingo ambazo za momonyoa maji na momonyoa maeneo yaliyobaki ili tuweze kubaki.
Kila mwaka lazima nyumba za watu ziende, takriban nyumba 50, nyumba 30 zinaenda na watu wanakufa humo ndani ya nyumba. Maana maji yanapoingia usiku watu wamelala, kwa hiyo athari zinatokea za vifo, za watu kuondokewa na mali zao, muda wa kuziokoa zile mali inakuwa hakuna, maana inakuwa maji yameingia usiku.
Lakini sisi kama serikali kwa mwaka huu tumekuja na mkakati wetu wa kujikinga kwanza, wakati tunasubiri mradi mkubwa wa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ambao ameuanza huko Jangwani katika jimbo la Ilala. Maanake kitoka jimbo la Ilala unakuja jimbo la Segerea. Nimshukuru mbunge wangu Bonnah Kamoli ambaye analipambania hili jambo na anaendelea kulipambania kuhakikisha mto wetu nao unajengwa kingo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.